Tuwamalizie hapo kabla ya breakfast, wakuwe wameenda wakienda. Hapa niko pia na Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Wetangula atusalimie.
Babusia mulembe, mulembe khandi muli moyo. Tumekuja hapa na rais kwa mambo ya maendeleo na amewaeleza vizuri sana, na sisi tunajua Busia ilikuwa imeachwa nyuma, na hizi barabara zote amehesabu, ile kiwanja ya mpira kule town Nasewa, sasa Nasewa itabishana na Thika. It's going to be our industrial town in Western Kenya, na zote tunajivunia. Kwa hivyo tunawaomba ndugu zetu wa Western Region, Busia ikiwemo, ikiwa katikati, wabunge wetu wote, hata Mheshimiwa Oundo, tuanze kutembea njia moja, tuanze kuzungumza lugha moja, tuanze kusikizana ya kwamba hii region yetu tukitaka maendeleo na tukitaka kubenefit kwa goodwill na social capital ya Rais Ruto, lazima tusimame pamoja, lazima tumuunge mkono, ili wakati wetu ukifika naye atatuunga mkono. Kweli Rongo? Hii barabara mheshimiwa, nimeitumia, inapita hapo kwa Amos wako, inapita Ganjala, inapita na Mboboto. Ilikuwa barabara mbaya sana. Sasa Wanjala akitoka Budalangi hahitaji kwenda mpaka Bumala, anakatia hapa, amefika Busia. Na sisi zote tutazunguka hapa kuzungumza mambo ya maendeleo. Hizi nyumba zinajengwa hapa, ndugu zetu wa Busia, msiachie watu kutoka Nairobi kuja kununua. Ni nyumba zenu watu wa Busia. Hata kama ukiwa unavuka samaki, wewe ni mama mboga, bei ya hii nyumba unaweza utaweka kidogo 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 kidogo, baadaye unakuwa na nyumba mzuri, unakaa vizuri. Kwa hivyo ndugu zetu, tumalize kwa kusema 2027 tunaungana na Wakenya wote tukisema two term, tukisema two term, tukisema William Ruto. Asante sana.
Niko na ndugu yangu Waziri Wycliffe Ambetsa Oparanya, waziri wangu wa mambo ya cooperative na mambo ya kilimo ya kahawa.
Abandu bebu mulembe, mulembe khandi Busia mulio, Busia mulio. Basi mnaona rais amekuja hapa kwa wiki mzima, amekuwa hapa katika region ya Western, amekuwa kule Vihiga, amekuwa Kakamega, amekuwa Bungoma, ako hapa. Na hii yote ni maendeleo ya watu wa Western. Hii maendeleo ya rais imetuleta pamoja kama jamii, na mimi nataka tushikane hivyo kama jamii. Tukifika 2027 tuko pamoja. Hiyo itatusaidia kama jamii kuendelea mbele, si ndio? Pili, tuna mabarabara, tuna manyumba, tuna stima, mambo yote ameleta. Lakini kama mtu wewe mwenyewe mpaka uangalie nyumbani kwako, utakuwa unajimudu namna gani? Utataka chakula nyumbani yako. Sisi tuna bahati hapa Western, climate yetu ni mzuri kwa mambo ya kilimo. Kwa hivyo namuhimiza, tukipata haya mambo yote mpaka tujimudu, tuone watoto wetu wanaenda shule, maisha ni mzuri kwa sababu tuna nyumba mzuri, mpaka tuangalie mambo ya chakula yetu. Kwa hivyo mimi, kwa sababu nimepewa hii kazi ya kahawa hapa Uganda wanapanda kahawa robusta mingi hapa kwa boda. Kwa nini hapa hatuna kahawa? Kwa nini? Kwa hivyo nimekuwa hapa nikihimiza nyinyi mupande kahawa, hiyo itamletea pesa mingi ambayo itasaidia nyinyi na jamii zenu. Kulialala, kulialala.
Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Hapo ndio furaha yangu. Asante.
Haya, Mheshimiwa Oundo, simama hapo.
Asante sana Mtukufu Rais, sisi tunasema ni asante sana. Nimetembea katika ofisi zote katika serikali iliyopita na hii serikali ambayo iko saa hizi. Nashukuru sana kwa kupata nafasi kuja kutuletea hii barabara na maendeleo kadha wa kadha. Vile wanga wewe mwenyewe unasema kazi yako ndio itakuokoa ama ndio itafanya Wakenya wakufanyie vile wanataka 2027. Hiyo ni kazi ya kila mtu ambaye ameandikwa na wananchi wa Kenya. Na sisi watu wa Funyula, rais ndio rais yuko saa hizi. Mambo ingine ni tofauti. Saa hizi lazima tufanye na yule ambaye yuko kwa ofisi, tufanye kazi yetu tuelekee mbele. Mtukufu Rais, tunaomba, kuna hapa shule yetu St. Cecilia Nangina Girls. Principal yuko hapa, ana ombi tu moja tu peke yake, school bus. Ameniambia nikuambie yuko hapa ili hakishe wasichana wetu hawana bus ya kwenda pahali popote, wanaomba St. Cecilia Nangina Girls mambo ya bus na kuomba. Sisi hatuna shida yote, wewe fanya kazi yako, sisi pia acha tufanye kazi zetu, hatimaye Mwenyezi Mungu atatupanga katika maisha. Asante sana.
Haya, huyu Oundo anasema mimi hii kazi yote mimi nimefanya, yeye kazi yake iko wapi hapa? We nani? Mimi nauliza nyinyi. Nyinyi mnasema mimi ni nini? Ati? Ati? Umesikia Bwana Oundo? Hawa ni wananchi wako. Wamesema nini? Wamesema nini? Mnataka huyu mjumbe wenu afanye kazi na mimi? Ama mnataka awapeleke kwa wale walibagua Busia miaka yote? Eh? Mnataka awapeleke kwa wale walibagua Busia miaka yote? Mimi niwauliza, si hii barabara imekuweko tangu independence? Si tumekuwa na serikali mingi? Ilijengwa. Ilijengwa. Hapa manyumba ilijengwa. Masoko ilijengwa. Si nimejenga mimi? Ama ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Si mimi nitapimwa na yangu? Fanya bidii nani, utapimwa na yako pia. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Muluanda hoye! Hapa Busia hoye! Mimi niko na waheshimiwa wengine hapa. Niko na mheshimiwa ndugu yangu, Mheshimiwa Wanjala. Simama hapo, sema jambo nani.